Tuendelee kuwasaidia Wanatemeke kwa kuwapa ndoano, kwa kuwapa nyavu, wavue samaki wenyewe, zingine wale kwa afya zao, zingine wauze wajikomboe kiuchumi. Maana yangu tuendelee kuwapa vifaa, tuendelee kuwapa vifaa. Katika hili bahati nzuri, kaimu mkurugenzi ndio mwenye idara hii, naomba sana hili lisimamie, lisimamie kuhakikisha kwamba hawa wananchi tunawasaidia kwa kuwapa vifaa ili waweze kupata kuendesha maisha yao, kuendesha mradi huu kama inavyotakiwa. Mfano mzuri nadhani hii hapa, nani Ikembe, si ndio hii Mwekembe?
Ndio hiyo.
Au sio ndio nani hao? Ndio miongoni mwa asilimia 10. Tuna leo wanatusaidia hapa. Leo vijana wanaendesha maisha hapa. Sasa msio mnaokopa vijana, mwe mnawalipa hela. Sio lete tu kwa maana kufanya shughuli hapa, pana. Na mwaka huu niwapania sana kwamba hawa wangerusha mwenge mwanzo mwisho. Nitaka safari hii tufanye mwenge ki aina yake, nitaka iwe live kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa tunaendelea kubaki kileleni, tutabaki kileleni mpaka hapo itakapotangazwa vinginevyo. Lakini pamoja na kuhakikisha kwamba hawa watu tuna hapa vifaa, idara yako kaimu mkurugenzi, hakikisha kwamba mnakusanya hayo madeni, maana hii ni hela ambayo inatakiwa ikusanywe ili wapate wengine, hatimaye tufike mwisho. Kama ni akina mama wote wafaidika, vijana wote wafaidika, walemavu wote wafaidika. Hiyo ndio lengo na ndio nia ya hii asilimia 10, na ndio nia ya hii kitu ambayo tunatakiwa tukifanye. Kwa hiyo tutaidi sana kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri katika kukusanya madeni. Sababu sijajua kukusanya kiasi gani, lakini nataka baada ya hapa ningepata taarifa mmekusanyaje. Lakini hoja ya msingi, nataka tuendelee kukusanya hela ili na watu wengine wafaidi na wapate kukopa kama walivyokopa watu wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo naomba niliseme hapa, kwa kweli toka ndani ya uvungu wa roho yangu, leo nilipokuwa namuuliza MT tuko asilimia ngapi ya mapato, nimeambia tuko asilimia 94 leo tarehe 1 mwezi wa 6. Maana yake tumebakiza asilimia 6 tufike asilimia 100. Lakini kwa namna ninavyoona, nina uhakika tutavuka malengo na tutakuwa zaidi. Jambo la kuangalia sana, jambo la kukusanya mapato hili ni kwa sababu kama nilivyosema, ni ushirikiano, umoja wa madiwani wetu. Tumeshirikiana vizuri kuhakikisha kwamba kwa kweli tunakusanya mapato vizuri zaidi. Nitafurahi zaidi kama tutakuwa wa kwanza kitaifa katika ukusanyaji wa mapato. Kama leo tarehe 1 kwa asilimia 94, kwa nini tusikusanye mvuka malengo mpaka asilimia mia ngapi huko? Katika ile waheshimiwa diwani, nawashukuru sana. Ndugu zangu, simamieni. Ndugu zangu, tuwe pamoja. Mapato haya ndio tunarudishia kwa wananchi, asilimia 10 tunawapa kwa kuendesha maisha yao katika utaratibu unaotakiwa. Kwa mtai sana, shukuru sana. Lakini pamoja na kuwa wa kwanza, waheshimiwa madiwani, ndugu zangu wakuu wa idara, kila mmoja kwa nafasi yake, tafadhali tafuteni vyanzo vingine vya mapato. Vyanzo vingine vya mapato vipatikane. Vipatikane. Kuongeza mapato, kuongeza vyanzo kutatufanya twende katika lengo la manispaa ya Temeke kujitegemea. Inajitegemeaje basi?
Maana yake ni kwa mapato yetu sisi wenyewe, mapato yetu wenyewe ya ndani. Mapato ya ndani maana yake ni vyanzo vingi zaidi. Jitahidi Mheshimiwa Naibu Meya, tutafute vyanzo vingine ili tupate nafasi ya kujitegemea zaidi. Mheshimiwa Naibu Meya na mwenyekiti kikao hiki, ndugu zangu madiwani, kabla hamjamaliza muda wenu, nizungumzie swala lingine la vitambulisho vya wajasiriamali. Hivyo vimefika tayari, tunavyo tayari. Naamini mkurugenzi umeshapewa dasi kwapi, tayari umepeleka manispaa. Utaratibu wa ugawaji na ni kitu umeelekezwa, naomba kaema. Kwa heshima yenu tusaidiane kwenye kata yenu, utaratibu wa vitambulisho uko wazi na ndugu yangu mkurugenzi kapewa. Kwa hiyo jamani, vitambulisho hivi tuhakikishe kwamba tunavigawa, tunahamasisha watu wapate vitambulisho, watu wapate uhuru namna kufanya biashara zao. Hii yote itatusaidia na itatuweka katika mazingira mazuri zaidi. Na kesho nitakuwa nagawa mwenyewe kule Tandika. Kesho nitakuwa na vigawa mwenyewe Tandika kuanzia saa 4. Na hawa vijana ikema muwepo pale, mtakia mtoe live hiyo ili watu waweze kupata kitambulisho. Lakini katika utambulisho nitaomba uaminifu na uadilifu. Uaminifu na uadilifu kwa watendaji wetu, waheshimiwa madiwani, kwa wenye viti wa mitaa na wale watakaopewa jukumu la kuvigawa vitambulisho hivi, tuvisimamie vizuri zaidi kwa wakati huu. Ndugu zangu, Mheshimiwa Naibu Meya, naomba niseme jambo lingine ambalo ukipita mambo yanakuwa sielewi nini. Swala la usafi. La, jamani, mji wetu ndugu zangu ni mchafu kwa kweli. Katika hili Mheshimiwa Naibu Meya, kienda hata ile kivi roundabout pale kwenda Charambe kule, kuna mama anapiga pika pale, kunatisha. Kienda vifusi barabarani vinatisha. Sasa mimi sielewi tatizo ni nini. Sielewi tatizo ni nini. Sasa ni kwamba rafiki yangu wale wameshindwa kazi, sijaelewa. Kwa sababu tunayo kampuni ya usafirishaji. Kuna kina mama Mibulani hapa mna magari. Kwa nini hamjawapa maeneo waende mbali zaidi? Tatizo ni nini? Haya, tatizo ni nini haya? Shida ni nini? Maeneo ni machafu kiasi hiki. Vifusi vimerundana, vimejaa. Ukienda hiyo barabara zake Mtabto. Mimi jamani, bahati nzuri naishi hapa hapa na wananchi wangu. Mimi siishi Masaki wala siishi Mikocheni wala siishi huko. Naishi hapa hapa. Na lazima jioni ninao humu mna wananchi wangu mitaani. Ninaona matakataka yaliyopo barabarani. Haya, tatizo ni nini?
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote Tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.